Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa emotion. Mchezo wa mpira wa miguu umetawaliwa na hisia mkanganyiko, chanya, hasi, zote zinapatikana kwenye Kuratel Qadam. Hivi sasa najua alipo Alfani Shentembo na Simba yake anatetema Sambani Lushoto Tanga, kama ilivyo kwa Issa Mbuzi na Fountain Gate yake anatetema Babati hapa Manyara. Hii yote ni kuelekea saa 10, kwani upo mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya Fountain Gate Football Club dhidi ya Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Nasema kutetema kwa sababu ya kwamba mpaka hivi sasa Simba Sports Club kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC anamiliki alama 43 akiwa nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 16 pekee, huku nafasi ya kwanza akishikilia Young Africans Sports Club akiwa ana alama 45 akiwa na mchezo mmoja mbele ya Lunyasi Simba Sports Club kwa maana michezo 17. Alfani Shentembo anatetema kwa sababu hii leo kama hatopata matokeo mbele ya Fountain Gate, kurejea nafasi ya kwanza itakuwa ngumu, patashika nguo kushanika. Pole, ndo ushabiki huo Shentembo. Kwake Issa Mbuzi nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC anamiliki alama 20 na alama 20 pekee akiwa nafasi ya sita michezo 16 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Pengine anahitaji matokeo siku hii ya leo ili walau ajihakikishie kutoka kwenye nafasi ya sita ama kusalia nafasi ya sita, lakini asiwe na mashaka ya kushuka chini zaidi ya hapa alipo, kwani kutoka nafasi ya sita alipo Fountain Gate mpaka nafasi ya 13 alama chache kweli kweli wameachana. Aliyeko nafasi ya 12 kwa maana ya Namungo Football Club yeye ana alama 17, wakati aliyeko nafasi ya saba kwa maana ya Mashujaa ana alama 19. Issa Mbuzi na Fountain Gate yake ana alama 20. Umeona kuna alama 1, 2 mpaka 3, kwa maana akifungwa nafasi ya kuporomoka zaidi ipo. Wacha Issa Mbuzi ateteme na Fountain Gate yake. Karibu na ripoti kutokea hapa Babati nje ya uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Hii leo mchezo wa ligi kuu ya NBC kuchezwa hapa baina ya Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Langu ni kukujuza kile ambacho kinaendelea hivi sasa mapema nje ya uwanja wa Tanzanite Kwaraa kabla ya kwenda kushuhudia dakika 90 za mchezo kati ya Fountain Gate Football Club dhidi ya Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Unachokiona nyuma yangu ndio hali halisi mapema nje ya dimba la Tanzanite Kwaraa. Tayari pirikapirika za mashabiki lakini pia wadau wa soka zimekwisha anza hapa. Hii inadhihirisha ya kwamba mchezo una hisia, mchezo unafuatiliwa. Kila mmoja anatamani kuchukua nafasi yake kuja kutizama nini kitakwenda kutokea 10 kamili hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa Babati. Je, ni Simba Sports Club kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC ama ni Fountain Gate kushuka hapa alipo katika nafasi ya sita kuelekea huko chini kabisa, madongo kuinama wanaita. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Wewe nakusihi tuendelea kusalia nasi Ayoma Media ili tuweze kukupa na kukuonyesha nini kitajiri hapa Tanzanite Kwaraa, lakini pia yale matukio yote muhimu kabla na baada ya mechi hii ya leo utaweza kuyapata kupitia sisi. Nikuhakikishie utaenjoy na utafahamu, utayaona kinaga ubaga nini kinakwenda kutokea na nini kitatokea mara baada ya dakika 90 za mchezo huu wa leo. Mchezo wa kwanza kwenye duru la kwanza la mzunguko uliopita msimu huu, Fountain Gate pale KMC Complex alipotea kwa kichao cha boma 4-0 mbele ya Simba. Hivi sasa itakuwa nafasi yake ya kujiuliza ama la, ama itakuwa ni nafasi ya Simba kuendeleza utemi ambao alionyesha Dar es Salaam mbele yake pale KMC Complex. Haya yote majibu yanapatikana mara baada ya dakika 90. Kwa hivyo mimi na wewe ni wajibu wetu kusubiri na kutizama zitakuwa dakika 90 za namna gani, na je, nani kuibuka nani mara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Fountain Gate Football Club dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea nje ya dimba la Tanzanite Kwaraa. Endelea kuenjoy, endelea kutufuatilia Ayoma Media na sisi tutazidi kukuhabarisha. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, na enjoy kutokea Babati, Tanzania, Afrika, duniani.
Kuwa nasi. Kwa heri.